Hapa. Nashukuru sana kwa mwaliko huu wa kuja kuhitimisha mkutano huu muhimu sana wa wadau wa elimu. Na nashukuru tena sana kwa fursa hii na mwaliko wa kuja. Nitasema machache kuhusu elimu Tanzania na Afrika, hasa Afrika Kusini mwa Sahara, kama namna ya kuhitimisha mkutano huu. Na ili niweze kueleza, ni vizuri nikaelezea baadhi ya mambo muhimu ya kijamii, ya kiuchumi na maendeleo ya dunia ambayo ndio muktadha tunaotumia kufanya mageuzi ya elimu hapa Tanzania, ambayo naamini kwamba nchi zote sasa hivi zinapambana, hasa nchi za Afrika, kuona nini cha kufanya kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi yanayohitajika katika elimu. Tukumbuke tu kwamba mwaka huu wa Afrika ni mwaka wa elimu. Tukumbuke mwaka jana tu kwenye kumbi hizi hapa, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu human capital, na human capital sehemu yake kubwa ni elimu na ujuzi. Tukumbuke kwamba mwaka juzi kulikuwa na mkutano mkubwa New York wa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali kuhusu mageuzi ya elimu duniani. Kwa hiyo mageuzi ya elimu sasa hivi ndio hoja kubwa inayozungumziwa na kila mtu na sehemu mbalimbali. Lakini muhimu sana kupata muktadha wake, the context ya mageuzi haya, ili tusije tukapoteza focus yetu. La kwanza tuangalie demografia, yaani watu wetu kwa umri na mgawanyo wao. Ukiangalia Tanzania, na kwa kweli Tanzania inaakisi kile tunachokiona Afrika nzima. Kwenye sensa iliyopita, watoto wenye umri wa miaka kati ya 0 mpaka 4 ni asilimia 15.4. Wenye miaka 0 mpaka miaka 8 ni asilimia 27 katika idadi yote ya watu. Mwaka 0 mpaka 14 ni asilimia 42 na 0 mpaka 17 ni asilimia 49. Kwa vyovyote vile, vijana ndio wengi zaidi katika watu wetu na watoto ndio wengi zaidi. Kadri umri unavyoenda ndio unaona idadi inapungua kwa umri. Kwa hiyo tuna watoto wengi zaidi kuliko wazazi na tuna vichanga vingi zaidi kuliko watoto tulionao. Ndio mgawanyiko wa watu Tanzania, ni mgawanyiko wa watu Afrika. Maanake ni kwamba Tanzania kwa mgawanyiko wa umri wa watu ni taifa la vijana, ni taifa la watu wachanga. Na Afrika kwa kigezo hicho hicho ni taifa la vijana, ni taifa la vijana wanaokua, tofauti na nchi nyingine ambapo sasa hivi zimeanza kuwa na aging population, watu ambao kwa kweli umri ni mkubwa, na baadhi ya nchi ambazo sasa hivi idadi ya watu inapungua. Kwetu sisi itazidi kuongezeka. Muda sio mrefu idadi ya watu tulionao itaongezeka mara mbili kwa Tanzania na Afrika Kusini mwa Sahara. Ziko nchi sasa hivi idadi ya watu inapungua, mume na mke wana mtoto mmoja, they don't even replace themselves. Sisi kwetu wastani bado ni watoto wanne kwenda mbele. Kwa hiyo tunajirudisha sisi wenyewe na tunaongeza na idadi inakuwa. Hilo ni swala moja kubwa muhimu la kuliangalia tunapozungumza mageuzi ya elimu. Taifa changa ambalo watoto ni wengi na vichanga ni vingi zaidi.
Sasa hiyo inaweza ikawa ni baraka kubwa sana kulinganisha na wale ambao sasa hivi wanaanza. Iko nchi moja ilikuwa na sera ya familia moja mtoto mmoja. Sasa kwa sababu ya kuwa na aging population wanaanza kuhimiza wazazi wao na watoto wengi zaidi. Ziko nchi sasa hivi zinatoa mpaka incentive kwamba ongezeni idadi ya watoto, kwa sababu wanaanza kuona tishio kwamba watoto wanapungua. Kwa muktadha huo, kwa mtizamo huo, kwetu sisi ni baraka. Tunajua kwamba tutakuwa na watu wengi, tutakuwa na nguvu kazi kubwa zaidi. Lakini yako mengine mawili. Moja, ina maana fedha zinahitajika zaidi, rasilimali zinahitajika zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia vichanga, tunahudumia watoto hawa hasa katika elimu, pamoja na mambo kama afya, hasa katika elimu. Maanake ni kwamba matumizi katika elimu lazima yaendelee kuongezeka, kwamba idadi ya shule na madarasa na walimu tulionao pamoja na upungufu uliopo, tunapokwenda mbele mahitaji yataendelea kukua. Public expenditure in education must keep increasing to cope with the demographic dynamics. Hilo moja. Kwa maana moja, pamoja na kwamba ni fursa, lakini ni fursa ambayo lazima tuwekeze. Na kuwekeza huku unaweza kuona kama ni changamoto kwa sababu mahitaji ya rasilimali ni makubwa. Maana nyingine ya pili ni kwamba hawa watakapokuwa, watakapomaliza kusoma, watataka kujitafutia maisha, watataka kupata kipato, watataka ajira. Kama hizo ajira hazipo, kama fursa ya kupata kipato zisipokuwa sambamba na ukuaji wa idadi ya watu, ongezeko hili linakuwa ni changamoto kubwa, tena kubwa sana. Ni changamoto ambayo ni tishio, ni bomu linaweza likasababisha sisi hata mshikamano wa kisiasa ukawa ni changamoto. Na historia imetuonyesha hapa karibuni. Yuko nchi moja Afrika, kijana akamaliza chuo kikuu, hakupata kazi, akafanya kazi ya umachinga mjini. Sasa askari wakawa wanapita pita wananyang'anya vitu kwa sababu hawataki uchafu uchafu mjini. Alivyoona hivyo akaona isiwe shida, akajimwagia nadhani petroli au mafuta taa, akajiwasha moto, akalipuka, na ile nchi ikalipuka na nchi jirani zikalipuka, vijana wakaingia mtaani, yakatokea mapinduzi au mageuzi ya serikali. Kuna kitu kinaitwa Gen Z. Naweka nukta. Kwa hiyo lazima tuone kwamba aina ya population tulionayo, kwamba ni taifa changa, wazee ni wachache sana, umri wa kati ni wachache lakini wengi kidogo, vijana wengi zaidi, watoto ndio wengi sana, vichanga ndio usiseme. Muda wanavyokwenda, na hasa kwa sababu umri wa kuishi umeongezeka, tunamshukuru Mungu, ina maana hivi vichanga vitaishi miaka mingi kuliko wale tuliozaliwa nao sisi. Kwa hiyo tutakuwa na vijana wengi muda sio mrefu, wote wanataka fursa za ajira, wanataka kujipatia kipato. Kama uchumi usipokuwa sambamba na mahitaji haya, ongezeko la watu ambalo ni baraka litakuwa ni changamoto kubwa, na kama nilivyosema, tukumbuke historia ya muda sio mrefu sana iliyotokea. Bahati nzuri, Benki ya Dunia imefanya ukokotoaji na kuona kwamba unapoongezeka mwaka mmoja wa elimu, uwezekano wa kuongeza kipato chako unakuwa kwa 14%. Maanake ni kwamba pamoja na changamoto ya uwekezaji kwenye elimu, mahitaji yatakuwa yakiongezeka kwa sababu vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana, vijana ni wengi kuliko watu wa kati, watu wa kati ni wengi kuliko wazee. Population pyramid. Kama kweli tukiwekeza katika elimu, Kunayo fursa kubwa hii ya kuhakikisha kwamba kipato cha hawa wanaokua kinakuwa kikubwa. Tatizo katika nchi yetu Tanzania na Afrika, hasa kusini mwa Sahara, Benki ya Dunia kadhalika imetengeneza index ya Human Capital Investment Score kuonyesha nchi gani zimewekeza katika rasilimali watu vizuri. Katika rasilimali watu ni elimu, hasa ujuzi, afya, lishe. Afrika kusini mwa Sahara inapata 0.4, chini ya wastani wa dunia. Kwa sisi ndio tuko nyuma kweli kweli katika kuwekeza katika rasilimali watu hapa duniani. Kwa kazi tulionayo mbele yetu ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu hata sasa hivi uwekezaji wetu ni mdogo sana. Ni kubwa zaidi kwa sababu vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana. Na umri wa kuishi bahati nzuri umeongezeka. Ina maana vichanga itabidi tuwekeze sana zaidi na zaidi ili kwanza tufikie hiyo 0.4 ambayo tunayo sasa hivi, lakini tupitilize, kwa sababu bila kupitiliza hakuna uwezekano wa sisi kuendelea. Au nitumie neno la mtaani, hatutatoboa. Sasa lakini katika yote haya kuna changamoto ambazo ni vizuri tuzione. La kwanza hilo la demografia, demographic dynamics ambalo nimelielezea. La pili, teknolojia, kasi ya maendeleo ya teknolojia. Nimezungumza hapa artificial intelligence kama mfano mmoja wa jinsi ambavyo dunia inaenda kwa kasi, na ukiachwa wewe mambo yanakwenda. Leo hii unaagiza Bolt, kampuni imeanzishwa, pool magari, unaweza ukasafiri. Kwa watu wanakuja na innovations nyingi sana kwenye teknolojia. Lakini teknolojia hizi vile vile zinaweza zikaminya fursa ya ajira. There will be some dislocation due to technological progress. Kwa wale ambao watakuwa wamewekeza kwenye teknolojia, wanaweza kupata fursa na matunda ya teknolojia hii. La hujawekeza, teknolojia hii itakuacha. Atakaa daktari India anafanya operation Tanzania kwa kutumia teknolojia. Sasa wewe hujawekeza kwenye teknolojia, hujawekeza kwenye madaktari hapa ambao wangeweza kuwa madaktari wakajipatia maisha, wanakuwa hawana kazi, kazi inafanyika, mtu amekaa India anafanya kazi hapa Tanzania. Utandawazi. Teknolojia ni fursa na changamoto. Utandawazi ni fursa na changamoto. Kwamba dunia sasa hivi mtu anaweza akapata chochote kutoka mahali popote duniani na kwa kasi. Taelezea kidogo. Kwa unaweza ukajikuta watu wako wanatafuta fursa za ajira ili wazalishe walao bidhaa ama huduma, lakini bidhaa na huduma hizo zinatoka nchi nyingine, halafu wenye kipato hapa Tanzania wanatumia, na vijana walioko hapa hawapati ajira. Na mfumo wa uchumi, mfumo wetu wa uchumi ulivyo sasa hivi na changamoto yake nitaelezea. Na hii yote ni muktadha wa kwa nini tunajaribu kufanya mabadiliko ya elimu. Nimesikia mmetaja tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu, lakini wakati mwingine tunazungumza mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ndio kauli inayozungumzwa, na ukisema hivyo na pesa utapata. Yaani ukienda kuambia watu tu we are dealing with climate change, donors will flood in and fund you. Top of the agenda. Demographic dynamics in our country is an opportunity and can turn out to be a huge challenge. Globalization is an opportunity, but can turn out to be a huge challenge to us. Technological development, rapid technological development is a huge opportunity and can also be a huge challenge. These challenges, if are not properly addressed, and investments must start now, we'll find that having a youthful population will create an environment where the civic bond that hold us together will rupture. And this probably is a more immediate challenge to us than some of the challenges We quote, which is true, climate change is a big challenge, we have to deal with it. But let's not lose sight of the actual challenge that is confronting us now. We have seen disruption in body politics in certain countries within Africa, actually in Europe also, because of the tension that is a result of these structures that I'm defining. So yes, we should talk about education with climate change. But we can end up emphasizing climate change and forget skills. And that's because climate change, talk about climate change, money will pour in. Talk about skills, not yet. These are facts. Na lazima tukubali na tuelewe ili tusiondoke kwenye reli. Tusiondoke kwenye reli, tukumbuke tunahitaji kufanya nini. And our economic structure, I said, and I'll use Tanzanian structure of the economy as a prototype that you'll find almost in all sub-Saharan African countries. The structure of our economy, ikoje uchumi wetu? Uchumi wetu sasa hivi asilimia takriban 60 ya nguvu kazi iko vijijini, inajishughulisha na kilimo. Na kilimo tafsiri yake kwa FAO, ni mazao, ni mifugo, ni samaki na misitu. Asilimia 60 iko katika eneo hilo ya nguvu kazi hapa nchini na Sub-Saharan Africa. Lakini kilimo kinachangia chini ya asilimia 30 ya pato la taifa. Tuseme ni kama asilimia 60 ya Watanzania mchango wao kwenye pato la taifa ni chini ya asilimia 30. Sijui ni nyamaze kwanza, mlitafakari hilo. Manake ni mambo matatu makubwa. Namba moja, kwenye kilimo tija ni ndogo sana. Yaani kama watu wengi wanafanya kazi, wanasota asubuhi mpaka jioni, wanakwenda wanasota asubuhi mpaka jioni, halafu kila mtu anachangia, lakini mchango wa wale watu wengi unakuja kuwa asilimia 26 au 14. Ina maana pamoja na nguvu kubwa wanayotumia, uzalishaji ni mdogo sana. Na productivity is output per unit of effort. Ni rahisi zaidi kutalk about yield, output per unit area, kwamba unapata ngano kiasi gani kwa ekari moja, unapata alizeti kiasi gani kwa ekari moja. Unapopata kidogo, tija ni ndogo. Wenzako kwa ekari moja wanazalisha kwa wingi zaidi. Si mnafahamu sisi mahindi yakitoka Songea kwenda mpakani Kenya yakiuzwa kule bado yanakuwa ghali kuliko mahindi yaliyotoka Mexico yakaenda Atlantic yakazunguka Cape of Good Hope wakaja Indian Ocean wakashushwa Mombasa yakaenda kuuzwa Kisumu. Maanake ni kwamba kule tija ni kubwa, kwa ekari moja wanazalisha zaidi mara several times fold compared to us. Tija ni ndogo. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo ukweli kwamba nguvu kazi asilimia 60 inazalisha takriban asilimia 26 kilimo ukikitafsiri kwa mapana yake, au asilimia 14 ukikitafsiri kama mazao, tija ni ndogo sana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, maanake ni kwamba umaskini umekithiri vijijini. Hapa kwetu Sub-Saharan Africa unauona kwa macho. Ukipita vijijini, aina ya nyumba utaziona, na ukuta nyumba nyingi ni nzuri, ni M-Pesa economy. Wako watu mjini wanafanya kazi, wanaenda kujenga kule kijijini. Kuna sehemu nadhani ukienda Muleba utaona nyumba ni nzuri nyingi sana. Ukiuliza unaambiwa watu wengi ni maprofesa wako huku mjini wanafanya kazi, wanajenga nyumba nzuri za tofali na weka umeme na kadhalika. Lakini wale wanaotegemea kile kilimo cha pale pale ni sehemu chache sana kweli kile kilimo kinawatoa. Ukienda Moshi huko utakuta nyumba nzuri, lakini watu wote wako wanachakarika, wafanya biashara Kariakoo, wako chako ni chako, wako Nairobi wanafanya biashara, wanajenga kule. Lakini vigumu sana kupata mtu anajenga nyumba nzuri pale pale kwa kutumia kilimo tu. Akijenga vizuri yuko nje ya kilimo, anajenga in the rural area. Lakini mara nyingi ukienda utakuta nyumba za tembe, Unaziangalia, kuna mtoto anazaliwa hapa Mtanzania, Mwafrika anazaliwa hapa, anakulia hapa hapa. Kwa wale ambao kwa sehemu kubwa, kwa wale ambao wanategemea tu kilimo, ziko sehemu kidogo, lakini kwa wastani umaskini umekithiri vijijini. Ndio maana yake ya pili. Ya kwanza tija ndogo, ya pili umaskini mkubwa. Tatu ni kwamba uwiano wa mapato ni mbaya sana. Maana kumbuka, keki ya taifa ni kile ulichochangia, lakini ndicho unachokula. Ni kama vile mko watu wangapi? 9. Mnatakiwa kuchangia ugali. Unasonga ule ugali, unaiva. Sasa ulichochangia kwenye ugali ndicho utakachokula. Ugali ukiwekwa mezani ukatengenezwa kama chapati hivi, theluthi moja inakatwa, watu 6 ndio mnakula. Ile theluthi mbili zinaliwa na wale watu watatu waliobaki. Kwa sababu takriban theluthi mbili ya nguvu kazi inachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Maana yake ni kwamba theluthi mbili ya Watanzania wanakula chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Kwa hiyo fikiria sasa, mmechangia chapati au keki ya mviringo, mko watu wangapi? Watu 9. Umechangia, lakini nguvu kazi zote zimewezesha wewe kuchangia hapo katheluthi kamoja tu, ile keki ya mviringo ile. Mko 9. Hasa mnaambiwa kugawa, anakuja sasa mtu anayegawa, anakata theluthi moja, watu 6 mnaambiwa nendeni kule kaleni hiyo theluthi moja. Watu 6 kati ya 9. Alafu watatu waliobaki wanapewa zile iliyobaki, wanaambiwa kuleni hapa. Uwiano huo ukoje? Kwa the first thing is low productivity in the rural area. The second thing is poverty is everywhere, a rural phenomenon. And the third thing is huge economic inequality. Okay, Gini index inatuambia hiki na lakini hii ni msema kweli, kwa sababu ukizunguka ukiangalia kwa macho utaona kama ninavyosema, sehemu nyingi vijijini ukiona hali ni nzuri, nyumba nyingi nzuri na nini, tafuta kuna mtoto hakai kijijini, hayuko kwenye kilimo, yuko huko mjini anafanya kazi anapeleka kule. Lakini ukikuta ekari zake 5 analima pale aweze kujiendeleza na kufikia level hiyo, sio. Kwa huo ndio mfumo wetu wa kilimo, mfumo wa uchumi. Na mjini kukoje? Tunapozungumza tumefikia uchumi wa kati, unauona zaidi mjini. Magari mengi, registration number zinazoanzia na E ziko nyingi, tunaziona. Ukienda kwenye ma restaurant utakuta watu wako kule, suti na tai ziko nyingi vile vile. Kwa mjini kule ndio unakuta wengi ambao ndio wamechakua, ambao sasa ndio inaitwa middle class. Kwa hiyo tunasema Tanzania is a middle income country. Utaona consumption za household ambazo zina reflect ile mjini, ndio kweli wenyewe. Ila sasa hawa middle class wanakula nini? Chapati, ngano imetoka Brazil, kutoka Canada, ilikuwa inatoka na Ukraine. Mafuta ya kula yanatoka Malaysia, Indonesia. Suti zinatoka Uturuki na tai. Nadhani visemeo vinatoka China. Viatu hivi vinatoka labda China, Uingereza, Italy. Wanatumia visivyozalishwa humu ndani zaidi. Kwenye nyumba zao wana viyoyozi. Viyoyozi vimezalishwa wapi? Vimetoka wapi? Kwa hiyo ile tabaka la kati linaongezeka vizuri. Wananunua magari Toyota kutoka Japan, wananunua magari kutoka South Korea, wananunua magari kutoka India, wananunua magari kutoka Ujerumani, yamejaa barabarani. Maana ukiona wanasema naam, nchi inakwenda mbele. Lakini huko mjini kuna vijana wanatafuta kazi, wamemaliza chuo, wamekimbia kijijini, wako mjini wanatafuta kazi, wanazunguka, wanasaga lami kila siku na bahasha ya kaki imechakaa na barua za kuomba kazi. Swelling ranks of unemployed. Wako wengine sasa wanafanya kazi za umachinga, wapo wanaendesha bodaboda, wapo utakuta mtu anasema nilimaliza natafuta kazi bado, lakini sasa hivi naendesha huko. Kwa hili lipo upande wa mjini, na kwa kweli changamoto kubwa ya mfumo huu niliosema, Tutauona zaidi kwenye urbanized population, na wale ndio wana react haraka sana. Tunavyozidi kutoa fursa za elimu, watu wanapokaa shuleni zaidi, matarajio yao ni makubwa kuhusu maisha yao baadaye. Hawaridhiki na yale maisha tuliyosema kule kijijini, ambayo ni karibia maisha ya kijungujiko. Wanataka kuja huku na wenyewe. Leo tuna ardhi kubwa kule Singida, Dodoma, wapi unaweza kalima alizeti, mafuta ya kula tukawa tunajitegemea na kuuza nje. Kigoma michikichi, tena wanasema wewe na michikichi ilitokea Tanzania, Kigoma Katavi kule. Lakini leo tunatumia zaidi ya nusu trilioni, takriban nusu trilioni kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Lakini mkulima pale Singida unamuona anapambana na maisha. Lakini issue ni tija tu, kufanya research kwenye mbegu bora na kilimo bora kwenye ardhi yetu tunafanya, na teknolojia, kama ni umwagiliaji, teknolojia gani ya umwagiliaji ili aweze kuzalisha kwa ardhi ile iliyo kubwa. Sisi ndio tunatakiwa tuuze mafuta ya kula nje. Na mafuta ya kula, mimi nikaga huko kilimo wakati fulani, tunatafuta mbegu, tukaambiwa mbegu ya alizeti inapatikana zaidi nchi moja inaitwa Ukraine. Ngano, watu wanapenda maandazi, wanapenda chapati. Tuna maeneo mengi ya kulima, Makete kule, Sumbawanga, Monduli kule, Siha, Basuto. Lakini sababu kubwa tunaagiza ngano, tuna takriban tani milioni 1 ni kwa sababu tija ni ndogo. Yaani katika ekari moja unapata kidogo sana ukilinganisha na anachopata Canada, anachopata Ukraine. Maki Ukraine nako ni kapu la ngano la dunia. Ndio maana wakati tukiwa na matatizo kulikuwa na kelele, jamani acheni basi ngano ije kwetu sisi, tumekaa na ardhi kubwa, tunataka tulishwe na Ukraine kwenye nani. Tija ndogo. Kwa sayansi na teknolojia ndio vitu vitakavyotutoa. Sayansi lazima tujue tunahitaji mbegu ya aina gani katika mazingira yetu na teknolojia gani, kama umwagiliaji, kama kilimo na kadhalika. Humo kwenye hilo tunahitaji elimu nzuri zaidi. Tunahitaji ma universities yetu yafanye research. Kwa mageuzi, japo sitazungumzia kote huko, mageuzi yetu lazima yatuelekeze zaidi katika taasisi zetu za elimu kufanya research, kuelewa nini kifanyike ili kukwamua hili tatizo. Lakini kumbukeni, tutakapokwamua hili tatizo la tija ndogo kwenye kilimo, ina maana watahitaji watu wachache zaidi kwenye kilimo. Hao wengine wataenda wapi? Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia nchi zilizoendelea ni 4% tu ya nguvu kazi inatumika kwenye kilimo, kinalisha nchi zenyewe na kuuza nje. Kwa hiyo maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye kilimo tutakapokuwa tunaendeleza zaidi, wakulima watapungua. Maana haitakuwa tija kubwa kama wengi wanalima lakini wanapata hicho hicho. Ina maana wachache walime lakini wapate kuliko tunachopata sasa hivi. Maana yake ni kwamba bado utakuta watu wengi zaidi wanahitaji fursa nyingine za maisha na ajira. Kwa hiyo hapo tunarudi kule kule kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunaunda hizi fursa. Kwa hiyo ngoja niseme mageuzi yetu ya elimu lazima yatusaidie kupambana na haya. Kwenye sayansi na teknolojia sio muda wake kuelezea, tunacho mageuzi tuliyofanya kwenye mitaala, kuboresha ufundishaji wa sayansi na jinsi tunavyojenga incentive structure ya kupeleka vijana wetu wakasome sayansi. Mnajua kuhusu Samia Scholarship na kadhalika, ili kuaddress haya mambo mengine. Lakini leo ngoja nizungumzie ajira, kwa sababu wengi walio wengi hawataenda sana kwenye academic, watahitaji kufanya vitu ambavyo vinaleta skills ambazo zinawapa ajira. Na kwenye hilo ninaomba niliyotuma clip moja ichezwe, anayehusika aliongea mtu anaitwa Tim Cook ambaye ni CEO wa Apple Marekani. Anayehusika naomba ichezwe kwenye video hapa na mumsikilize vizuri. Huyu ni Marekani anazungumzia China.
There's a confusion about China, and let me just give you my opinion. The popular conception is that companies come to China because of low labor costs. I'm not sure what part of China they go to, but the truth is China stopped being the low labor cost country many years The quantity of skill in one location and the type of skill it is. Like the products we do require really advanced tooling, and the precision that you have to have in tooling and working with the materials that we do are state of the art. And the tooling skill is very deep here. In the US, you could have a meeting of tooling engineers and I'm not sure we could fill the room. In China, you could fill multiple football fields. It's that vocational expertise is very deep, very, very deep here.
Okay, lakini nadhani ujumbe umefika. Hawa wanazalisha simu na kompyuta za Apple. Ni Marekani, ni kampuni ya Marekani. Anasema hivi, watu wengi wanadhani tunawekeza China kwa sababu ya gharama ndogo ya nguvu kazi, mshahara mdogo. Sasa sijui wanazungumzia China gani? Gharama ya nguvu kazi China ishaacha kuwa ndogo muda mrefu. Labor cost is not low in China. Tunaenda China kuwekeza kwa sababu ya ujuzi unaopatikana China. Sasa wote mnafahamu global politics, mnafahamu Marekani, mnafahamu China, mnafahamu mahusiano yao na ushindani wao. Huyu ni mwekezaji, ni Marekani, ni kampuni ya Kimarekani inakuambia sisi tunahamia China kuzalisha, sio kwa sababu mishahara ni midogo, gharama ndogo ya kuajiri watu. Hiyo ishaisha zamani, kwa sababu kuna ujuzi mwingi, kwa sababu kuna ujuzi mwingi, na ametumia vocational training in China. Kama ingeendelea, nimekata, alisema kuna kipindi dunia nyingi iliacha vocational training, mafunzo ya amali, na kwenda kwenye academic. China haikuacha. China imedumisha na sasa inaona matunda ya vocational training. Kwa hiyo China pamoja na kwamba ndio ina watu wengi duniani, ajira si changamoto kihivyo, kwa sababu watu wamekuwa wameandaliwa. Wawekezaji wanakimbilia kule sio kwa sababu ya msamaha wa kodi, wanakimbilia kule kwa sababu kuna watu wenye ujuzi unaweza kuwaajiri mara moja. Sasa yeye amezungumzia zaidi precision tooling, level ya juu, lakini twende chini kwa sababu hata sisi simu sasa hivi kila mtu anachukua simu janja, karibia kila mtu anazo, lakini zote tunazileta kutoka nje. Ina maana fursa ya ajira hapa sisi tunapeleka fursa ya ajira mahali pengine, alafu tunakuja kutumia. Hawa watu wenye pesa hapa, uchumi wa kati Tanzania, matumizi yao yako externalized. Tutachukua kutoka China, Marekani anawekeza China, alafu sisi tunaenda kununua China, alafu vijana wanasaga lami hapa wanatafuta kazi. Hiyo ni precision. Lakini skills zote, jiulize swali, watu wangapi Tanzania wanavaa suti hivi ambazo zimetengenezwa Tanzania? Hawa ambao ndio epitome of middle class in Tanzania, ndio inaakisi lile neno Tanzania tumefikia uchumi wa kati. Haya, matumizi yao yako wapi? Saa zinatoka wapi? Tai, hereni, namwona mwenye hereni hapa, zinatoka wapi? Labda ninyamaze tena, mlitafakari hilo, alafu niambie hasa elimu yetu inatakiwa iaddress nini? Changamoto yetu kwenye elimu ni nini? Kama matumizi ya ili kundi la kati lenye kipato, magari kutoka nje, nguo kutoka nje, mafuta ya kula kutoka nje, unga wa ngano kutoka nje, viatu kutoka nje. Kama ndivyo tunavyokwenda hivi, alafu humo humo mjini kuna wasagalani wanatafuta kazi kila siku. Na tunavyokwenda hivi, nimesema vichanga ni vingi kweli kweli, na Mungu ametujalia life expectancy sasa hivi ni 66 years. Baada ya vichanga unakuta watoto ni wengi, unakuja vijana ni wengi. Sasa wazee ndio wachache. Kwa hiyo tuko hivi hivi, vichanga vitakuwa vyote kufikia walau wastani wa miaka 66 vitakuwa vinatafuta kazi.
Tunawaandaaje kwenye elimu yetu? Tim Cook amesema vizuri, na siasa duniani zisikilize vizuri. Ukisikia tension, watu wanapopiga kura, wale wavuja jasho wanapopiga kura wanamchagua mtu wa namna gani? Sisi sitoi mfano wote, lakini mnaweza mkanyamaza mkatafakari. Na unafikiri ni kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini baadhi ya nchi sasa hivi kuna ubaguzi dhidi ya wageni, xenophobic? Kwa nini? Wamekuja kuchukua kazi zetu. Maana walioko pale kazi wanasaga labda wapati kazi. Kwa nini vijana wanalipuka wakati mwingine wanaingia mtaani, wanatikisa mfumo wa siasa? Kwa hiyo mimi nasema bomu kubwa la karibu yetu zaidi ni hili ambalo tunatakiwa tudili nalo. Kwa hiyo tunahitaji elimu, elimu bora. Tunahitaji elimu, elimu bora. Hata sasa hivi, kwa sababu hata kwa mitaala tulionayo, lakini tumebadilisha, tunahitaji kufundisha vizuri zaidi. Mtoto akimaliza shule eti amekaa miaka 7 anasoma Kiingereza, hawezi hata kuongea neno la Kiingereza. Kwa hiyo tunahitaji ubora. Tumebadilisha mitaala na leo sitakutumia muda mrefu sana kueleza tumefanya nini. Tunahitaji sayansi na teknolojia, kwa sababu mtu asije akafikiria tukizungumza ujuzi tunataka kuacha academic science ambayo ndio itatupeleka sana huko mbele. Watu walianza kuogopa kusoma hesabu. Sasa nikimaliza hisabati naajiriwa wapi? Mimi ningekuwa na kampuni, mtu yote mwenye degree ya hisabati nitamwajiri kwa kazi yoyote, kwa sababu ana akili inayofikiri logically. Mtu alisoma degree ya hisabati, he can do anything. Unaweza kumwambia fanya accounts, atakuwa very fast. Mimi watoto wangu wananiambia tunataka kusoma ati, naambia mimi nimesoma uchumi, lakini kasome science alafu ukimaliza uingie huko kwingine. Kwa sababu the moment you do science is a foundation for learning anything else. Kwa hiyo tunaendelea nayo na sitaelezea zaidi. Lakini kubwa sana tunahitaji ujuzi kwenye elimu yetu. Kuna mambo ya utamaduni na kadhalika. Lakini ngoja tuzungumzie ujuzi. Nifafanue kidogo tunachofanya hapa. Na ningeomba sasa TENMET na wadau wote mwelekeo wetu uwe huko. Na tukishaweka ajenda mezani tusiweke alafu baadaye tunaichoka haraka tunahamia ajenda nyingine. Lazima tu stay focused kwa muda mrefu sana, ndio tutaona matunda yake. Kwa sababu kuna tabia kuanza kitu kimoja, kilimo kwanza, kila siku na hoja na kauli mbiu. Umeanza hapa mara moja umeacha, umekimbilia hiyo, umeacha, umekimbilia hiyo, umeacha. Twende kwenye elimu, ujuzi, na we must stay focused. Sustain that focus kwa muda mrefu kweli kweli. Hivi vichanga hivi havijaanza shule, vitakapoanza vikute kweli tumetengeneza mazingira ambayo watasoma. Sasa dunia hii, those aging population, sisi ndio tuta supply labor force. Kwa hiyo dunia itakuwa uwanja wa ajira kwa vichanga hivi ambao hawajaanza shule, ambao ndio vingi kuliko age group yoyote hapa nchini kwetu. Kwa hiyo narudia kusema hiki, nitakuwa nalisema mpaka watu watanichoka, lakini nitalisema tu. Juzi juzi nimesema bungeni, nikashangaa watu wananiambia hongera sana, lakini nikasema mbona kila siku nalisema, kumbe halijaeleweka. Kwa hiyo nalirudia tena. Na nitaomba wadau wote, tukizungumza elimu tuzungumze hii quality, tusisahau. One student one book lazima, laboratory lazima, walimu wa kutosha lazima. Hayo yote ya quality tunayafahamu, lakini ambalo tulikuwa tumelineglect ni vocational element in our education system, na hili ndio tunatakiwa sasa, na tumelianza to sustain our focus. Let's stay on course for a long time. Hata climate change, kama watu wanataka tuzungumze climate change, tuzungumzie in terms of vocational training. Hebu wewe bwana mkubwa wa magharibi unataka tuzungumze climate change, vocational training itatusaidia climate change kwa sababu kilimo bora kitafundishwa mashuleni, au sio bwana? Au sio? Nyie wakubwa, ajenda yenu kubwa sana ni climate change. Haya, sisi vijana wetu wakifanya vizuri, wakafundishwa vizuri vocational training itatusaidia kwenye climate change. We will have to set our agenda in terms of what the drivers of global agenda want, because of course it will, kwa sababu mmomonyoko wa udongo si climate change. Hivi jiografia tukufundishwa mmomonyoko wa udongo jamani?
Tuliosoma wakati huo, mmomonyoko wa udongo Lushoto, Kondoa, si tulifundishwa mmomonyoko wa udongo unatokana na nini? Climate change, mitigation factor, kulima kwa matuta, kuotesha miti, ilikuwepo kwenye jiografia, ilikuwepo au sio kweli? Hebu moja shout, tulifundishwa au tukufundishwa? Bora kwenye vocational, maana yake tunaenda kwenye climate change. Tusiondoke kwenye reli tukaacha haya mambo ambayo yanahitaji ajira tukaenda kwenye hii ajenda kubwa ni ya kwetu wote, lakini wanaochafua climate duniani hao, wanaochafua hali ya hewa duniani ni hao walioendelea sana, ni wenyewe au uongo? Kwa hiyo sisi ajenda yetu ya kubadilisha elimu tuiweke in the context of climate change if that is necessary for us to attract resources. Lakini tusiondoke kwenye reli tukaacha kufanya kitu ambacho kitaleta ajira kwa vijana wetu, ambao ndio bomu la karibu zaidi kuliko la climate change, ambayo ni true. Climate change walikuja wakatuambia kujenga Nyerere Dam inaharibu environment kwa sababu ya suluhu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sitaki kuwasema sana, lakini si walikataa kujenga ile la kuzalisha umeme? Sio walikataa? Sio walipigia kelele? Kwa hiyo ninachosema sisi kwenye tusiondoke kwenye reli. Climate change yetu ni kuinvest in our youth so we can have sustainable development. Au vipi? Hapa amekaaje? We must contextualize this global agenda in terms of what is of immediate need in our country. Tusiondoke kwenye reli, na tunaweza tukaondolewa kwenye reli vile vile kirahisi, au sisi wenyewe tukajisahau kwamba really what we need. Kwa hiyo rais wetu alipoapishwa kuwa rais, na hili kwa kweli credit to her, kaapishwa nadhani 19 mwezi wa tatu, tarehe 6 mwezi wa 4, hata mwezi hujapita, Ikulu hapa Dar es Salaam alifanya mabadiliko ya kwanza kidogo ya serikali. Nakumbuka akawa anaiongelea wizara moja hadi nyingine. It was televised, kila mtu aliona. Alipofika kwenye elimu akamquote yule mheshimiwa Kishimba, akasema unamfahamu yule mbunge yule? Anasema unamchukua mtoto wangu unampeleka shuleni, unakaa naye miaka mpaka 15 20, huko akienda huko mjini hapati kazi, hawezi kumudu maisha huko nje, akirudi huko hajui kufuga ng'ombe, hajui kulima pamba, yani anakuwa kabisa totally disconnected with the life he can live. Akasema nataka Wizara ya Elimu iende kaangalie mitaala na sera kuhakikisha kwamba kweli elimu yetu iko grounded, itamsaidia yule anayesoma. Tarehe 6 mwezi wa 4 na tarehe 22 mwezi wa 4 mwezi huo huo alihutubia bunge na akaahidi wa Tanzania serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na mabadiliko makubwa ya mitaala kuhakikisha kwamba tunaongeza ujuzi katika elimu yetu na ubora. Kwa hiyo haya yanayofanyika sasa hivi maua tunampa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote niliyosema, na niseme ukweli, wakati mimi kwa waziri wa elimu hapo hapo ndio mwakilishi wa Umoja wa Mataifa alikuja akaniambia, bwana, tunaanzisha summit ya climate ya Transforming Education New York, lakini masharti kila nchi lazima kwanza ichague focal point, alafu ifanye mageuzi, mageuzi yenyewe yawe participatory, lakini wenyewe walikuwa wanaangalia in terms of pandemic zaidi. Na that's why I'm saying we have to stay on course. Pandemic, COVID ili disrupt sana elimu, but we are not going to define reform in education solely in terms of the disruption caused by COVID-19. Akasema sasa mjiandae hilo nani lazima mfanye. Nikamwambia tayari rais wetu ashatuelekeza, tayari kuna participatory process, tayari tuna review elimu na agenda na kila kitu. Akashangaa. Nikamwambia training nataka kudandia ishaondoka, lakini tutakuja na sisi kwenye mkutano. Kwa hiyo wakati wanafanya Transforming Education Summit New York, na nchi zipledge kwamba zitafanya mageuzi ya elimu kwa ushirikishwaji wa watu wote, wanafunzi, walimu na sisi tayari ushirikishwaji ulikuwa umeshaanza kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maua yake kwa kweli.
Mwaka jana Benki ya Dunia ikataka kufanya mkutano summit, mkutano wa wakuu wa nchi kuhusu human capital. Human capital element yake kubwa ni elimu, na ndani ya elimu ujuzi. Wakamwomba rais wetu awe mwenyeji, ukafanyika hapa. Mimi nimekaa nasikiliza maazimio yale, ndio kazi inaendelea kwenye mageuzi ya elimu. Maazimio ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Declarations on Human Capital in Africa, mwaka jana ilifanyika hapa. Yale declarations zinasomwa pale, mimi nakaa hapa nasikiza ni mziki tu kwenye masikio, sababu hiyo treni tayari ishawashwa inaanza kwenda mwendo. Rais wetu alishaona, alishaagiza, kazi imeanza kufanyika. Mwaka huu Afrika ni mwaka wa elimu. Afrika ni hali kuangalia elimu. Sasa elimu ni sawa, tuangalie wakati wa COVID-19 jinsi ambavyo elimu ilipata changamoto, lakini hatuwezi kufanya mageuzi ya elimu kwa sababu ya tukio moja kubwa kubwa sana, hilo tu. Kama ambavyo climate change ni muhimu na tumeingiza kwenye mitaala, but that's not the only reason. It cannot be an overriding. Our overriding objective is to deal with the demographic dynamics of our country, technological progress that can cause huge dislocation and globalization in the structure of Tanzanian economy, African economy, which calls for us to increase productivity in the rural area, increase skills that to produce goods both in urban area and rural areas that will be consumed by the bulging middle class in our country and be able to take advantage of globalization to export goods. So we create employment to our people because unemployment is the immediate bomb that is awaiting to explode. There is climate change there, there's unemployment, there's pandemic, because pandemic will come time and again, all those things. But if I look, I see unemployment. Kwa sababu nasema naona vichanga vingi. Baada ya hapo unakuta watoto wamepungua kidogo, lakini ndio wengi kuliko vijana ambao wamepungua kidogo kuliko hivyo. Hivi vichanga vyote lazima viende shuleni na visome. Sasa nilete key elements za elimu. Nasema hilo tu 10 minutes, naomba sasa agenda ni ujuzi, ni ubora, ni ubora, madarasa mazuri, miundombinu, kila kitu, kila kitu, lakini tuweke at the center of it, tuna address vipi haya mambo niliyoyasema. Structure yetu ya uchumi kama nilivyosema, middle class ya mjini ambayo ina externalized consumption, labor force in the rural area with very low productivity. Education should address that. Unemployment that's looming. Definition ya unemployment ya ILO ni mtu ambaye nadhani hajafanya kazi kwa wiki nzima, hajafanya kazi yote. Kwa hiyo ukimuuliza mtu hujafanya kazi, mimi nimefanya kazi kidogo. Lakini unemployment vile vile should be defined as people who have not yet managed to gain opportunity to use the skills that they have acquired gainful to themselves. Kwa ukikuta mtu kasoma lakini anaendesha bodaboda, yes ana kazi. Lakini muulize kweli anadhani ana kazi au anasagasaga lami kwa muda ili apate kazi? Probably that's the best, kwa sababu zile expectations zinapo differ na achievement zinavyozidi kukua ndio zinatuletea shida. Sasa tumefanyaje kwenye elimu yetu? Elimu yetu sasa hivi, ili nisichukue muda mrefu sana, wakati nakuja nilikuwa nasema nataka kutoa keynote speech. Hiyo tuifanye siku nyingine with a prepared paper with data. I will be ready to do that. Elimu yetu sasa hivi tunaita 1 kwenye bracket jumlisha 7 jumlisha 4 jumlisha 2 jumlisha 3 plus 1 kwenye bracket, kwa sababu hiyo ni preschool ambayo bado haijawa compulsory na haijaweza kusambaa sehemu zote, japo serikali inawekeza sana. 7 ni elimu ya msingi, 4 O level, 2 high school, 3 plus mbele ya safari. Lakini anaanza shule kwetu ana miaka 6 kwa amri, na anatakiwa amalize shule ya msingi kwa amri. Wewe mzazi umweke mtoto shuleni, tunahangaika na wewe. Mtoto tutamtafuta tumvute shule. Na sasa hivi tuna utaratibu, hata amefukuzwa, amefanya makosa, tutajaribu kumrudisha shuleni somehow. Amepata ujauzito, rudi shuleni. Kasome. Tumesema elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa amepata ujauzito, ndio unamnyima ufunguo wa maisha. Hicho kichanga ndio unamwadhibu mama na kichanga, na aliyempa ujauzito pengine humuoni na hutamjua. Anaendelea na maisha yake, anadunda, huyu unamfukuza shuleni. Rais wetu kwa kweli amefanya maamuzi ya busara sana, watarudi shuleni. Sasa ni compulsory kwa miaka 7. Baada ya hapo sio compulsory.
Bahati nzuri transition rate kwenda sekondari sasa hivi ni takriban asilimia 75, which is good. Lakini kwa hiari, na tunajaribu kukotoa tujue dropout kubwa ni kiasi gani ili transition rate hii isije katudanganya. Lakini miaka 7 ndio elimu ya lazima. Elimu ya msingi Tanzania tunayo practice sasa hivi ni miaka 7. Elimu ya lazima Tanzania tunayo practice sasa hivi ni miaka 7. Na utasikia watu wanalalamika, elimu hii haimwendee mtoto kufanya kazi bwana. Elimu gani hii? Mtoto akianza shule na miaka 6, baada ya miaka 7 na miaka 13, akaacha shule, anaenda kufanya kazi wapi? Wapi? Hata kwa definition ya labor force hajafika. Labor force mara nyingi inapimwa kati ya miaka 15 mpaka 64. 13. Hao mtoto haajiriki, anaajiriwa na nani? Sheria yetu hairuhusu kuajiri watoto. Hawezi kujiajiri, huyo bado ni dependent, anamtegemea mzazi wake. Kwa hiyo tunaulaumu mfumo wa elimu, lakini hatujabadilisha structure ya elimu. Sasa mtashangaa kuna mapendekezo mengi sana yalifanywa na timu ya Jackson Makweta mwaka 1982. Mazuri kweli kweli. Yapo. Sera ya elimu na mafunzo 2014 ipo. Inasema elimu ya msingi iwe miaka 6, alafu elimu ya lazima miaka 10 ipo. Imepitishwa rasmi 2015, document iko hapa. Tunacho practice ni miaka 7, elimu ya lazima na elimu ya msingi miaka 7. Na ndio maana nimesema naomba wadau wote wa elimu, let's sustain our focus. Tutakuwa tu sustain tangu 1982 recommendations zilizotoka. Tuendelee kupigania, tusiondoke kwenye reli. Yatakuja mambo mengi, lakini tukae pale pale. 2014 sera ya elimu na mafunzo 2014 imekamilika, 15 imezinduliwa, utekelezaji. Wadau wa elimu lazima tushikane mkono. Na mapendekezo yaliyopo sasa hivi ambayo yako kwenye sera ya elimu na mafunzo ya 2014 vile vile yanasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima miaka 10. Na Zanzibar wanatekeleza tayari. Wametekeleza muda wote. Actually Zanzibar kuna wakati walifanya elimu ya msingi wakajaribu kwenda na sisi miaka 7, elimu ya lazima miaka 11 ili waende na sisi upande wa bara. Nadhani walifanya hivyo kwa miaka miwili, lakini tangu mapinduzi lazima mtoto akae shuleni miaka 10, ilikuja kuwa miaka 11, sasa hivi wamerudi tena miaka 10. Sasa sisi tumeweka hiyo, ila tumeamua tutatekeleza kwa awamu. Wale walioanza na mtaala mpya wako darasa la 3, watakapofika darasa la 6 wale watakuwa wameanza shule ya msingi, na hao lazima wasome mpaka form 4, wapende wasipende, kwa sababu na sisi tunakamilisha sheria 2027 28, lazima wote waende mpaka form 4. Kwa hiyo elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Kuna mtu atasema sasa mtashusha kiwango cha elimu kwa sababu mtapeleka sekondari wanaopenda na wasiopenda na kadhalika. Katika dunia sasa hivi, kwa Kenya sasa hivi, preschool miaka 2, elimu alafu anaenda 6, alafu 3. 6 3 ni lazima miaka 9. Ukichanganya miaka 2 miaka ngapi? 11, sio? Jirani yetu hapa, alafu kila siku mtu anasema jamani Kenya kwenye mahoteli ndio wanajua, wanaongea Kiingereza, wameajiriwa, ni elimu. Yuko kwenye elimu. Lakini sisi ili tuweze kusustain diversity of interest kwa watoto, tutagawa elimu katika mikondo miwili. Ukishamaliza elimu ya msingi, foundation ile unafundishwa tu kusoma, kuandika, kuhesabu na language, ndio focus itakuwa kubwa kubwa. Ukimaliza darasa la 6 unaenda sekondari kwa amri, lakini kutakuwa na mikondo miwili. Kuna mkondo mmoja kule ni elimu jumla, hata academic, na tunahitaji kweli kweli, lakini hopefully down the road itakuwa ni wachache zaidi wataenda kule. Alafu mkondo mwingine elimu ya amali. Amali ni nini? Amali ni ufundi na ufundi stadi. It's a vocational stream of secondary education. Sisi tunasema VETA inafundisha ufundi na ufundi stadi. Sasa hizi sekondari itakuwa ni mkondo wa ufundi na au ufundi stadi. Ndio mafunzo ya amali. Kwa hiyo amali ni kapu kubwa. Humo ndani kuna ufundi, alafu kuna ufundi stadi. Kwenye kapu hilo hilo moja inaitwa amali. Ufundi ni technical. Tumekuwa na technical secondary school zilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na Tanga Tech, Moshi Tech, Ifunda Tech, Bwiru Tech zilikuwepo na zilikuwa zinafundisha watu. Ukimaliza form 4 ni full technician na cheti cha form 4. Unaweza immediately ukaajiriwa. Tukaziacha, ndio nasema we have to sustain. Tukaziacha. Nimetembelea Tanga Tech, makarakana yale choka mbali na technology imesha move. We are bringing back technical secondary school. Zile zote ulikuwa nazo 9 zimefufuliwa, tunajenga nyingine 100 na kuna uwezekano tukaongeza 100 nyingine kabla mwezi Juni, tukaanza ujenzi kabla mwezi Juni, zikawa 200 300. Technical alichokuwa anasema Tim Cook, that's where we are going to invest. It's vocational but technical, precision technology and so on. You need people who have gone through that. Kwa hiyo amali ni kapu kubwa. Ndani ya amali kuna ufundi na ufundi stadi. Kwa hiyo ufundi ni technical engineering type of things. Ufundi stadi ni nini? Kilimo, mafunzo ya kazi kilimo, wanajifunza kulima vizuri, ku mitigate climate change. Kwa climate change itapitia humo humo. Tukisema jamani, sisi tunataka hela za climate change ili tuende kwenye vocation kuwafundisha watoto namna ya kumitigate na kuelewa, tupitie humo humo, tusitoke nje ya reli. Fisheries watafundishwa humo humo. Usivue kwa mabomu na nini, unavuaje na process fish. Music Academy wanataka kwenda kujifunza muziki, watakuwa na masomo nadhani matano ya lazima ya sekondari. Haya mengine ni muziki, utafundishwa kucheza ala na kadhalika na kadhalika. Sports Academy, Fountain Gate pale Dodoma ni mfano mzuri kweli kweli. Waende sasa waanze kujifunza kucheza mpira haraka haraka, tuone wanachezea Arsenal. Inahitaji Watanzania ndio wakacheze kuokoa ichukue ubingwa au vipi? Simba na Yanga zinahitaji vijana hao na timu nyingine zote. So you can have a secondary school that is sports academy. And you should have many. Kwa yule mtoto ambaye interest yake zaidi ni michezo, anaweza kaamua kwenda mafunzo ya amali michezo, mwingine mafunzo ya amali muziki, mwingine mafunzo ya amali kilimo, kufunzwa kilimo cha kisasa ambacho kinakidhi mahitaji. Pale Dodoma itakuwa pamoja na kilimo cha zabibu, how you can make it productive na kuongeza tija katika kilimo. Hospitality industry sekondari maybe Arusha inajengwa, ambayo inaweza unafundishwa na lugha kadhaa, kwa sababu kwanza lugha zinaongezwa nyingi ili kuweza kudili na watalii. Ukienda kuwa tour guide unaweza ukaeleza kila kitu huko, ukiambiwa rhino, rhino ni nini na kadhalika, unajifunza kule, unakwenda. Kwa hiyo ufundi stadi na vitu vingi kweli kweli, na ufundi hapa. Kwa hiyo watagawanyika hivyo, tunaanza kidogo, lakini tutaongeza kama hivi ninavyosema. Tayari ujenzi wa sekondari 106 nadhani fedha zimeshaenda, lakini naweza nikatangaza sasa hivi zitaongezwa sekondari nyingi zaidi za mafunzo ya amali, lakini tuna ufundi, tunawekeza sana kwenye ufundi. Tukumbuke ile kauli ile nani tuliyosikia hapa. Sasa akimaliza elimu jumla anaenda high school miaka 2, alafu anaenda na masomo mengine. Akienda mafunzo ya amali high school miaka 3, kwanza form 4 akimaliza tu atakuwa na cheti cha form 4, atapata cheti cha NACTVET. Watu wengi wanasema cheti cha VETA, atapata kwa sababu masomo yale more or less replication ya VETA inayofundishwa sasa hivi. Anajifunza wiring, atakuwa amekamilika, anapata certification, can go right away and do this kind of things. Na hiyo ufundi tunataka waliosoma hesabu vizuri zaidi. Kwa akitoka form 4 high school miaka 3, atatoka na diploma na cheti cha high school. Tunajenga polytechnics. Tuliachaga hiyo. Tim Cook anasema pale China ilibaki focus kwenye vocational training. Utajenga polytechnics, tunajenga sasa hivi, tunakamilisha taratibu za kujenga moja Mwanza, nyingine Kigoma, nyingine Mtwara, moja Zanzibar. Dodoma tumemaliza ujenzi. Siku nyingine TEMNET viongozi mje mtembelee muone. Nimealika hata wadau, nilikuwa naongea na watu wa Abbott, nikamwambia njooni bwana mwekeze tu tuendeleze hiyo shule kwenye precision technology na kadhalika. Aliniambia rafiki yangu mmoja anafanya construction, anasema kuna baadhi ya technicians nchini Tanzania ukiwatafuta huwapati, tuna procure kutoka nchi nyingine. Sasa jibu litatoka huku. Akienda chuo kikuu kwenda kusoma engineering, hata kama miaka 4 atasoma miaka 3. Kwa hiyo we are not going to punish them for following vocational line, ambayo kwa sababu watu waliacha. Tulikuwa na Datech inatoa hizo diploma, kila mtu anasema basi tuwe na degree, I don't care, ita degree, call it whatever, but it will be a vocational stream.
Hiyo ndio njia ambayo tutakuwa tunakwenda. Tunaamini tukifanya hivyo tunaweza tukasogea mbele. Kwa hiyo changamoto iliyopo sasa hivi ni kudefine elimu ya juu, mafunzo ya amali na mafunzo ya akademia. Tunataka kuyatofautisha, kudefine. Zamani tulikuwa na Mzumbe perfect, yani ukienda ukimaliza Mzumbe immediately unaweza ukaajiriwa kwa sababu alifundisha kiamali zaidi. Sasa everybody want to do academic. Ardhi zile zilikuwa zinaitwa advanced diploma, zote zilikuwa na mwelekeo wa amali zaidi. Chuo cha ushirika Moshi, sasa wote wanataka kwenda kwenye akademia. Sasa tunazungumza tuone namna ya kuweza kucategorize na kurudisha stream. Hatutataka kumnyanyapaa afanye mafunzo ya amali, itaitwa degree, ni Bachelor of Science, Bachelor of Arts, lakini ni vocationalized stream. Atafanya masters huko huko na PhD huko huko, ili mtu asijione mnyonge. Alafu tukarudi tena kule kule kukimbia hivi vitu, ujuzi ambao tunauhitaji nchi yetu iendelee. Halafu tukakimbilia kwenye akademia, tunasoma tu wote tunakimbilia kule, halafu vijana wanakosa kazi, inakuwa shida. Mradi wa HEET tunajenga campus nyingine 15 katika mikoa ambayo haina campus za vyuo vikuu, na kule kote tumewaambia vyuo vikuu huko tuendeni kwenye mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali tutadefine, tunataka tukae pamoja tu define na maprofesa na kadhalika, lakini mimi kwangu daktari ni mafunzo ya amali, ndio anaenda anajifunza academics, lakini lazima apewe cadaver, lazima afanye operation, lazima afanye, you must practice what you are learning mpaka ugraduate kuwa daktari. Uongo kweli jamani? Kwa maana hiyo ni mafunzo ya kazi, ni mafunzo ya amali, lazima tu define ni mafunzo gani yanaendana na mwelekeo huo, lakini hilo tutalifanya collectively. It's a challenge that you will have to resolve, but you have to resolve it together. We are learning from other countries. Kuna nchi nimetembelea nikakuta na zenyewe, unakuta chuo kina degree mbili tu chuo. Moja inaitwa Leather Technology, Bachelor of Science Leather Technology na Bachelor of Arts Fashion Design. Mambo yote ni ngozi. Fashion design, majaketi ya ngozi, mikanda ya ngozi, mikoba ya ngozi na kadhalika. Na wale wakimaliza pale wote wanapata kazi. Leather technology, namna ya kutengeneza leather na kadhalika na kadhalika. Ni chuo kidogo sana Marekani, Northampton. Like, kwangu mimi ndio ideal vocationalized degrees. Na wanakuambia kila anayemaliza hapa anapata kazi immediately. Kwa huko ndiko tunakoenda. Kwa hiyo nirudie tena, changamoto zetu ni hizi, na tunapozungumza elimu tuangalie hizi. Moja, demografia yetu nimeelezea, vichanga vingi kweli, baraka tele, kila tukipata mtoto tunashukuru, tunamshukuru Mungu, lakini vitahitaji tuwekeze kwenye elimu mbele ya safari, lakini wengi sana, kwa sababu ni wengi na life expectancy ya nchi yetu imefikia miaka 66 na Mungu atusaidie iongezeke zaidi, hawa watakuwa wote, child mortality is going down, thank God, lakini watakuja kuhitaji fursa za kusoma, uwekezaji, lakini watahitaji wakishasoma matumaini yao waweze ku earn their income. In a education system as organized right now, as practiced, doesn't prepare us very well for that. And that applies for Sub-Saharan Africa. What we are doing, the blueprint of reforms that we are talking about, is actually a roadmap towards addressing the forthcoming challenge. The second is globalization. Globalization is an opportunity, it's a challenge. Let's have an education system that actually prepares our youth to take advantage of globalization. I visited regional VTC, VETA, Kilimanjaro, mafundisha madini. Kaniambia watu waliograduate hapa wengine wako Mauritania. Mauritania wanaongea Kiarabu na Kifaransa. Watanzania wamesoma VETA yetu wako Mauritania, wanafanya kazi, wako Ghana, wako Congo. That's precisely what you want to do. This globalization should make the entire world an open space for us to seek employment. But you must prepare, invest in our youth. If we don't do that, hii middle class inayokuwa itakuwa inaagiza vitu kutoka huko nje, alafu wengine ni wasagalani. Hawa wasagalani baada ya muda tutashangaa, itakuwa jeshi kubwa sana, itatusumbua. Technological development, revolution, progress, which is very fast, is an opportunity, is a threat. It dislocates labor, it can create dislocation, but it actually can open up opportunities. It's the way we organize our education.
To make sure that we take advantage of technological progress and we actually try to move lock in step with the technological development. We are talking about artificial intelligence, we keep talking about that. But hizi polytechnics yuko, kwa mfano Dodoma itakuwa ni TEHAMA. Kuna mtu mmoja aliuliza, asema mtakuwa na TEHAMA ngapi? Tunataka milioni TEHAMA, vyuo havitoshi, wasome TEHAMA huko ndio watafanya mambo. But you have to be a very good mathematician also kuweza kuprogram vizuri vitu vingi ambavyo tunataka kuprogram. Kwa hiyo Dodoma itakuwa TEHAMA, Njombe campus ya UDOM itakuwa na TEHAMA, tutakuwa na nyingi tunavyoweza, na tufundishe vizuri ili kuweza ku create opportunity. But technological development is good for us, it is our life, but it can actually create dislocation also if we don't take advantage of it. Alafu tumezungumzia the structure of our economy as it stands now. Two-thirds of the labor force is employed in the rural area agricultural sector, but contributes less than one-third of the GDP, which means they consume less than one-third of the GDP, which means low productivity, which means widespread poverty, and which means also high economic inequality. Our education system must address that. And embedded to everything here, we'll put climate change. Pamekaje? Si ndio manake? Si ndio? Na mengine yote. If we are digitalizing education as much as we can, we'll talk about the pandemic. It means that distance learning should be a feasible option. But we should not lose focus of the major issue here, which is quality of education with skills intensive vocationalized training in our education system. That should be the overriding objective. It is the overriding objective in us. Now implementation, we are rolling out slowly, step by step, so that we don't clog the system. That's why we start with new curriculum, start with preschool, grade 1 and grade 3. Stop. Grade 2, when they go to grade 3, they will find new curriculum. Grade 1, when they go to grade 2, they will find new curriculum. And then they'll go to grade 5. By the time they're in grade 6, we'll have finished rolling out new curriculum for primary education, and that's when it will be mandatory for all of them to proceed. We don't want to do a big bang reform because we'll have clogged the system, it will have disrupted everything. And we didn't want to go so slowly that we start with preschool and wait for them to go all the way to the top, because you create fatigue of reforms. People start waiting. When is these changes coming? So we are starting, for instance, with Form 1 and Form 5, teachers training college, but universities are already reviewing their curriculum. And we have done huge tracer study for vocational VETA, the government-owned VTC, to see what is relevant and how we can structure the teaching so that we can cope with the need. So we are going step by step. But you must stay focused. TENMET, I invite you every time. Look for fund, go, survey what you are doing, come, present, discuss. What are the shortcomings? Because I can assure you, there will be pitfall down the road. The road is not going to be smooth. It will be challenging. But we must remain focused, and we need all stakeholders to participate. We invite criticism. Go and look and come and tell us, oh, you are promising this, this is not coming. But I will hope that stakeholders, next time we are discussing this, this will be the core agenda that we'll discuss. So the government will be the key player in this, but private sector is absolutely necessary for us, and they have been fast on the uptake. We are discussing about PPP, how we can initiate and implement that to move forward. That's why I'm so happy to be here. Try to speak at length to convince you, to try to shape our focus now and in future. And I know this is relevant for the rest of Africa because I was in Kigali, I talked to several ministers of education from Africa. We hear the same clarion call of reforms to meet these looming challenges that's coming in Africa. I was in London, World Education Forum. I hear the same story, sometimes embedded in terms of climate change, which is all right as long as we don't forget exactly what we want, right? Or we discuss it in the context of pandemic, but let's not focus. Pandemic will come again and again. It's a historical fact. We don't know about 10 years, whatever years, but When we are shaping our education while we are trying to cope with possible pandemic and distance learning, digitalization of education, let's not lose focus on this big looming challenge ahead of us. I will thank you for your attention, and it's my privilege and honor now to declare the conference officially closed. Thank you.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.